Mwanadamu uliyemweka chini ya jua kwa bahati mbaya. Oi, kila mwanadamu umemweka kwa kusudi. Njoo kwetu Mfalme. Huyo ndiye anashuka aliyetufilia wengi waliokoka wakimfurahia. Haleluya wataimba, haleluya wataimba, oh, haleluya wataimba waliooshwa taka. Haleluya, oh, haleluya Yesu, oh, haleluya Bwana. Sote tutamutazama amekaa kitini, nao waliomuchoma kumkaza mutini, na kilio, na kilio, na kilio, na kilio, na kilio, na kilio, wamuona enzini.
Jamani,
Yaani kama nani ni vizuri ungesogea tuongee, tasalimiana Wapentekosti wenzangu.
jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya tarehe ya leo ambayo tunaendelea na kesi ya pili ya mzee inayozungumza kuhusu mauaji ya mtoto. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kuwa tunaendelea hivi tulivyo na kesi mpaka mwezi wa pili tarehe 5 itaendelea. Lakini niseme kitu kwamba si tunaamini katika Mungu sana. Nikisema tunaamini katika Mungu, namaanisha tunaamini katika matendo mema. Tunaamini katika upambanaji mwema, katika maisha safi. Siku zote nimekuwa nikizungumza kwamba kiujumla yeye mzee hali yake si nzuri, yani si nzuri kiujumla, na ndio maana imepigwa pasi ndefu hivyo. Lakini niseme kwamba tunaamini katika Mungu aliyetuokoa na aliyetusaidia na anayetuwazia mema na aliyetuponya magonjwa mazito ambayo tulikuwa nayo sisi kama sisi, kwa sababu bila Mungu kutuletea muujiza wowote ama kututendea kitu chochote tusingeweza kuamini chochote.
Ni kweli.
Lakini kuona huyu kapona kansa ya maziwa, huyu kapona tumbo, sijui huyu kapona mafua yaliyokuwa ya kila siku, sijui mimi kifafa, madonda ya tumbo, macho natumia miwani, sijui nini, magonjwa chungu nzima, jeuri na kiburi na umalaya, yani unakuta tabia ni nyingi chafu tofauti tofauti.
Amen. Mimi hapa. Macho. Sana sana.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu katika hicho tu, na ndio maana hatuwezi kuvunjika moyo. Wa Kristo, mimi niseme kwamba mnatakiwa kupima hali ya mambo na wakati uliopo, na zingatieni hasa kuishi katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 10 ambao unasema kwamba mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali.
Amen.
Sasa asilimia kubwa watu wanakuwa wanakubali mazingira ya dhambi sana. Kisha jitokeza basi mtu anaacha wokovu, anaendelea na mazingira ya dhambi, ila anamkiri Kristo kwa kinywa tu, lakini maisha yake yote ni ya dhambi. Na ukimwambia kwamba unatakiwa uishi kama Kristo alivyo, Biblia inasema utakuwa mkamilifu kama Kristo alivyo mkamilifu. Anakuambia hakuna bwana, hamna mwanadamu yeyote anaweza kuwa mkamilifu.
Sikiliza, kama kuna mtoto anazaliwa, anaanza chekechea, anajua kusoma. Akifika la kwanza unakuta anajua kusoma, wengine chekechea wanajua kusoma. Amewezaje wakati alikuwa hajui? Hata wokovu unachuchumiliwa hivyo hivyo. Unakuta mtu alikuwa hawezi chochote, akianza kujibidisha. Na ndio maana unakuta kwenye chekechea mnaweka na tuition za watoto. Mara ukiona akaelewi huko kanaenda kwa walimu hawa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mungu awasaidie sana.
Amen.
Namna ya kupambania wokovu na kujua huu wokovu namna gani ya kuweza kuushika.
Amen.
Shika tu kwa nguvu kubwa, kwa sababu ni nyakati mbaya.
Ni kweli.
Na wala usimwangalie jirani yako wala rafiki yako. Angalia tu maisha ya Kristo, kwa sababu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji isipokuwa kwa njia ninayopita mimi. Ila kuna watu wanaenda mbinguni hawajui njia wanayoipita. Wanajua ni kubahatisha na kupokea magari na majumba. Kumbe iko gharama ya kuishi wokovu. Sasa hiyo gharama ndio ambayo tunaweza tukaipitia. Ni hiyo ambayo mtatupwa magerezani. Sasa sio kwamba unatupwa tu, unasema Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu. Lakini kwa nini walimuua? Jiulize maswali. Yesu alikuwa na lugha pole, alikuwa mpole kama hua. Yaani yeye alikuwa mtaratibu, mwana wa Mungu, alikuwa mwana kondoo. Kwa nini walimuua?
Pendeza wanadamu.
Aya, nenda kwa kina Paulo, watumishi wa Mungu waliotikisa ulimwengu, kwa nini waliwaua? Nenda kwa kina Petro, kwa nini waliwaua? Yaani nenda kwa watu wa aina mbalimbali, kwa nini walifanya vitu kama hivyo? Kwa hiyo mimi nikwambie, Mkristo na mtu wa Mungu, popote pale ulipo, jaribu kuuishi wokovu bila kuiga mchungaji wako anateleza teleza mara ngapi, au askofu wako anateleza mara ngapi. We jifunze, rudi kama Waberoya nafikiri wale waliokuwa wanarudi kusoma maandiko. Yaani wakisomewa maandiko lakini wanarudi tena kwenda kujisomea, kuyachunguza yale maandiko. Kwa hiyo na wewe uwe hivyo, usisomewe kanisani ukaondoka. Na ndio maana siku hizi yamekuweko maandiko ya kutohoa, mnasomewa tu, unaenda nyumbani na wewe unakalili lililotoholewa bila kulisoma. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amen.
Amen.
Hakuna mwanadamu uliyemweka chini ya jua kwa bahati mbaya. Oi! Kila mwanadamu umemweka kwa kusudi. Njoo kwetu Mfalme.